Taifa majuzi ambapo wabunge walionekana kutofautiana vikali na mswada wa vyama vya kisiasa, sasa yanaonekana hayajakwenda vyema.
Order. Order. Order.
Askofu mkuu wa kanisa la ABC Daktari Timothy Ndambuki anasema kwamba sasa Kenya imepiga hatua kubwa katika kukomaa kisiasa, hivyo kutokana na matukio ya miaka iliyopita, wabunge kutoka mrengo fulani wameonekana kuonyesha msimamo mkali katika kupiga baadhi ya vipengee kwenye mswada huo.
Kuna watu wanataka labda kumeza vyama vidogo na hawa wa vyama vidogo wanakataa, na experience ya hiyo miaka iliyopita ndio unaona saa hii hawezi kupeana nafasi, na ni ndio sababu unaona wazee wanang'ang'ana, wamama wanatukanana, wanapikana, kwa sababu kuna kitu wanapigania, kuna haki ambayo labda watu fulani wanataka kui silence.
Amewasihi wabunge wote kupitisha sheria inayowajali Wakenya wote, huku wakiomba kuwepo kwa haki katika miungano ya kisiasa.
Na waomba waangalie sheria na waangalie haki ya vyama vidogo na vikubwa, waangalie haki za coalitions, na hizo zote wakiangalia kama watu wazima na kama viongozi, wataweza kuweka hiyo sheria na iwe ya manufaa kwa kila mmoja wetu, kwa sababu vyama vyote ni vya wananchi wa Kenya.
Na ikizingatiwa kwamba mengi ya makanisa yatakuwa yanachagua viongozi wapya mwaka huu, NCCK inashikilia kwamba viongozi watachaguliwa kulingana na maadili yao.
Na mafundisho ya kanisa inaongea juu ya leadership with integrity, na sheria za nchi yetu ya Kenya ni vivyo hivyo. Kwa hivyo hizi mbili zinatuongoza ili tuweze kutia kwa wananchi waweze kuelewa ni jinsi gani watachagua watu wa aina hii, kwa sababu tunapoendelea kuchagua watu wachafu tunaendelea kuchafua nchi yetu. Tunapoendelea kuchaguana na tuwe na uchaguzi ambao una siasa ndani yake badala ya kuongozwa na Roho Mtakatifu katika uchaguzi wetu na kuwe na amani.
Aidha, amepongeza mikakati iliyowekwa na serikali katika kuhakikisha kwamba Wakenya wengi wamepata chanjo ya korona.
Kwanza nikishukuru kwa ajili ya serikali kuchukua fursa kuona ya kwamba watu wamepata kuchanjwa wakati wa COVID-19. Ile rate wanaenda nayo ni kuonyesha ya kwamba wanajali, na vile wananchi pia wamechukua jukumu kuona ya kwamba kila mtu amepata jab ni jambo la maana sana kama tunajipenda na tunapenda taifa letu.
Quinton Musyoka, Undugu TV.